Ni udondozi wa magazeti awamu ya kwanza katika Jambo Tanzania Jumatatu ya leo Septemba 5 mwaka 2016. Mengi yameandikwa katika magazeti ya leo. Tuanze na gazeti la Habari Leo ambalo linaandika mafisadi wachochezi kukiona, ni kauli ya Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe. Asema sheria zimeiva kuwabana waovu wote, katiba mpya, sheria kupata taarifa vyanukia. Ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Vijana 7170 waliopitia JKT waula ni kuwa vijana hao waliojiunga kwa kujitolea katika Jeshi la Kujenga Taifa wameajiriwa katika vyombo vya ulinzi na usalama kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa. Katika habari picha ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Dodoma jana kuhudhuria vikao vya bunge vinavyotarajiwa kuanza kesho mjini humo. Na anayeshuhudia ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Jenista Mhagama. Bandari ya Dar ya paisha mapato TRA ni gazeti la Habari Leo. Tugeukie gazeti la Uhuru linaandika kizimbani kwa mauaji ya dada wa bilionea Msuya, aunganishwa na mke wa Msuya katika kesi hiyo ya mauaji. Na CCM Zanzibar yampa tano JPM. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Jambo Leo linaandika kauli za Magufuli za koleza mpasuko Zanzibar, ni kuhusu uhusiano wa Dr. Shein Maalim Seif, wasomi wasema alipaswa kuwakutanisha. Mambo matano kutikisa bunge yanaandikwa katika gazeti hili la Jambo Leo. Na DC afyeka posho za madiwani ni wapi huko, yote yanaandikwa katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Gazeti la Majira linaandika CUF wajibu kauli za JPM, wadai Seif analipwa stahiki kwa mujibu wa katiba, wanachama wampinga Mtatiro, vurugu zaibuka. Mwenge kutembelea miradi ya bilioni 7.7 Manyara. Lakini pia habari nyingine ni mwanamke adaiwa kubakwa, vurugu za wafugaji wakulima huko Pwani. Gazeti la Mtanzania linaandika utata mdororo wa mizigo bandarini, kamati ya bunge yaingilia kati sakata hilo. Lakini pia risasi za rindima makao makuu ya CUF da. Tugeukie katika michezo. Bingwa linaandika vita kudhamini Yanga yazidi kunoga, mabenki hoteli za kitalii za jitosa kumwaga mkwanja. Aishi Manula gumzo Afrika. Ndemla habari nyingine, apiga bao la kideoni Dodoma, mashabiki wa Pagawa wamtaka kikosini. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa linaandika falsafa za mnyima ulaji Van Gaal Ubelgiji. Na pia baada ya laandika gazeti hili kuhusiana na Nadal Williams wazidi kuchanja mbuga mashindano ya wazi ya Marekani. Champion lenyewe linaandika hata kabla hajainunua Simba Manji mlima mrefu kwa Mo Dewji. Ipoteza Simba kila idara, acha Yanga wajiite wa kimataifa. Ngasa aitwa saini timu ligi kuu bara. Lakini kilichomuondoa Boban Mbeya City hiki hapa kinaandikwa na gazeti la Champion. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili Pep Guardiola asema kuna sababu ya kukosa ubingwa, wakati Ibrahimovic yasema bila Mourinho nisingekuja England. Gazeti la Mtanzania michezo linaandika Omoga tabiri neema Msimbazi, wakati Majira habari yake kubwa ya kimichezo Yanga kumsajili Kante na Azam yaendelea kuvuna vijana da. Jambo Leo linaandika Manula acha gumzo Nigeria, na Julio asema matokeo yalipangwa mapema. Gazeti la Uhuru linaandika kiungo wa Mtesa Plim ni kiungo gani huyo? Utapata habari hii katika gazeti hili. Tukihitimisha na gazeti la Habari Leo nalo linaandika Yanga yalia kukamiwa na Stars kusota miaka 39. Ni kuwa ni miaka 39 tangu Tanzania iliposhiriki kwa mara ya kwanza fainali za mataifa ya Afrika zilizofanyika Lagos, Nigeria, na imeshindwa kufuzu kwa fainali za Gaboni 2017, hivyo itabidi kuendelea kusubiri.
Tuishie hapo katika udondozi wa magazeti ya awamu ya kwanza na kurejesha kwa Rashid aweze kuhitimisha mazungumzo na wageni wetu.